Mabibi na mabwana, ninayo furaha kubwa sana ya kuja kushiriki katika mkutano huu mkubwa ambao unahusu mazao ya mboga mboga na matunda. Mkutano huu kwa kweli ambao umeandaliwa na taasisi yetu ya uwekezaji yani TIC kwa kushirikiana na SAGCOT na pia kwa kushirikiana na TAHA, wamefanya vizuri sana, hongereni sana. Lakini pia najisikia fahari kualikwa katika mkutano huu, na hasa nikitambua kwamba nakuja kufungua mkutano ambao ni wa aina yake. Ni mkutano ambao kwa kweli naufungua kwa niaba ya serikali kwa kuonyesha uzito na mshikamano mkubwa unaotakiwa kuwepo kati ya serikali na sekta binafsi katika uzalishaji wa mazao haya ya matunda na mboga mboga. Kwa kweli na furaha sana, nashukuru sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana TIC kwa kuandaa mkutano huu muhimu kwa kushirikiana na SAGCOT pamoja na TAHA. Na mimi niseme nguvu za namna hii tunataka msiziandae tu kwenye kanda moja, ikiwezekana ziandaliwe katika maeneo mbalimbali ili tuweze kuangalia fursa mbalimbali ambazo zipo na tuone namna tunavyoweza kuhamasisha uwekezaji wa ndani na uwekezaji wa kutoka nje, kwa sababu Tanzania tunayo fursa kubwa ya kuweza kuwekeza. Kwa hiyo naomba hii muendelee kwa kazi nzuri mlioifanya, hongereni sana. Sisi kama Wizara ya Kilimo tuko kwenye jitihada za kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali yakiwemo matunda na mboga mboga, maua na vinginevyo. Sasa kwa muda mrefu nguvu za serikali zilikuwa zimewekezwa kwenye mazao ya kimkakati kama korosho, kahawa, pamba, pareto, tumbaku na maeneo mengine. Tuliacha hii sekta ndogo ya mazao ya matunda, mboga mboga na kadhalika ambayo imeleta madhara makubwa sana. Sasa sisi kwa upande wa serikali tumeamua kufanya kitu kimoja. Sasa hivi tunarekebisha sera yetu ya kilimo ya mwaka 2013. Sasa hivi tunapata mawazo ya wadau, tumeshaitunga, tumepata mawazo ya wadau, lakini moja ya kitu tulichokiweka kwenye sera ni kuitambua hii sekta kama moja ya sekta muhimu sana inayoweza kuchangia katika uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo tumeweka matamko ya sera nini kifanyike kwenye hili. Jambo la pili ambalo tunategemea kulifanya kwenye hili eneo, kwenye sekta ndogo hii, tunataka kutengeneza standards, viwango, grading system, ili kusudi uzalishaji unapofanyika tuwe na uwezo wa kugrade. Kama ni nyanya ziwe na madaraja mangapi? Kama ni maparachichi yawe na madaraja yapi? Ufungashaji uweje? Standard zote zinazohusiana na haya zikamilike. Kwa hiyo hili nalo tunategemea kuja nalo kwa ukubwa. Lakini jambo la tatu, tumeunda kitengo cha masoko Wizara ya Kilimo. Moja ya kazi walizo nazo kitengo cha masoko ni kutafuta masoko ndani ya nchi na nje ya nchi ili tuunganishe na hao wakulima wanaozalisha mazao mbalimbali. Kitengo hicho tumewagawa kwenye maeneo, kila mtu amepangiwa mazao labda yasizidi matatu. Kama anashughulikia labda ni mazao ya pilipili, kama ni mbaazi, kama ni dengu na kadhalika, kila watu tumegawa hivyo. Tunataka hizi takwimu zote hizi zikamilike na tuone namna tunavyoweza kusupport. Lakini jambo la nne ambalo tumeamua kuwa nalo ni kuja na mfumo wa kielektroniki wa kumanage haya mazao ili tuweze kuunganisha kati ya uzalishaji na masoko mbalimbali na taarifa mbalimbali. Tunaamini kwa kufanya hivyo itasaidia. Na la mwisho ni kutunga sasa sheria itakayosimamia haya mazao. Mazao yote haya tulikuwa hatuna sheria. Kuna baadhi ya mazao yana sheria. Ukisema kahawa ina sheria, ukisema korosho ina sheria, pareto ina sheria, ukisema mahindi hakuna sheria, ukisema karoti hazina sheria. Kwa hiyo sasa tunataka tuwe na sheria moja inayozungumzia na kusimamia haya mazao yote. Tuna imani tukifanya hivyo itatusaidia sana kuondokana na changamoto mbalimbali.
Naitwa John Matthew Mnali, ni mkurugenzi wa idara ya uhamasishaji uwekezaji kutoka Kituo cha Uwekezaji. Lengo la kuandaa kongamano hili ni kuweza kuwakutanisha pamoja wawekezaji wa ndani na wa nje ambao wanataka kuwekeza kwenye sekta ya mboga mboga na matunda kwenye nyanda za juu kusini. Kutokana na mazingira ya nyanda za juu kusini kuweza kustawi mazao hayo ya aina hiyo ya mazao ya kilimo ambayo ni ya mboga mboga na matunda, kumekuwa bado hatujaweza kufanya kongamano kubwa la kulitangaza na kulivutia eneo hili kama eneo linalofaa hasa kwa kufanya uwekezaji mkubwa wa kilimo cha mboga mboga na matunda. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeweza kufanikiwa kufanya hivyo kwa kushirikiana na wadau wenzetu wa Sagot Center pamoja na TAHA, na tumefanikiwa kuweza kuweka mkutano huo. Kwa hiyo kutokana na mkutano huo sasa tunatarajia kukutana na wawekezaji ambao wataonyesha nia sasa ya kuwekeza kwenye maeneo mapya kwa kulima mazao hayo ya mboga mboga na matunda, lakini pia na kuweka vitendea kazi, kwa maana kwamba kuongeza thamani kwa yale matunda ambayo yanauzwa nje ya nchi. Lakini pia kwa wawekezaji wale ambao tayari wako wanafanya uzalishaji huo, ni fursa nyingine nzuri kwao kuweza kupanua shughuli zao za kilimo hicho cha mboga mboga na matunda. Kwa hiyo kituo cha uwekezaji, sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba wawekezaji hao wote ambao wale wanaotaka kupanua shughuli zao za uwekezaji na wale wapya ambao wanataka kuingia kwenye eneo hilo kwa mara ya kwanza, kwa hiyo jukumu letu ni kuhakikisha kwamba wanapata vibali vyote na leseni zote wanazozihitaji kwa haraka iwezekanavyo ili uwekezaji huo uweze kufanyika.
Kwa jina naitwa Salome Benedicto, ni mkazi wa Mbeya mjini, ni mkulima wa mboga mboga pamoja na matunda. Hususan mimi ni mkulima wa mboga matunda ambayo yanaitwa strawberry. Kwa namna moja au nyingine, mafunzo nilivyoyapata ni kwenda kupanua mashamba alafu na kutumia teknolojia ambayo wametuambia kuhusu mbolea zinazotumika kwenye matunda na mboga mboga. Tusio tunachanganya mboga ambazo mbolea ambazo haziendani. Vinginevyo na alafu tuna na changamoto ya kutokuwa na mashamba ambayo yana miundombinu, kwa mfano umwagiliaji. Na hiyo nimeichukua kama changamoto.
Mimi kwa majina naitwa Amani Zakaria Elias Bukuku, ni mjasiriamali ambaye ninazalisha miche ya matunda nikiwa kwenye kikundi cha Mwakibete Environmental Group. Mafunzo niliyoyapata mimi yamenisogeza kifikra na kimawazo kwamba mimi nitakuwa dira kwanza, ni mtu wa kuelimisha vijana wenzangu kwamba tusonge mbele, kwamba kilimo kinalipa kuliko vijana wanakimbilia kwenye sehemu ambazo wanakuwa na mawazo ya kupata hela za leo leo au kazi ya kufanya kwamba pate leo leo, lakini akiingia kwenye kilimo atanufaika kulima pia na kupata faida ambazo zinaonekana, na unaweza ukafanya kitu cha maana tofauti na mazingira ambayo yanakuwa hatarishi zaidi.
Kwa jina naitwa Dorcas Emmanuel Kidamwina, mjasiriamali jasiri, mkulima wa vyakula vya asili, msindikaji, mfungashaji na mwenye kukufikisha mahali ulipo ili upate huduma yetu. Nimejifunza mengi. Kwanza nilikuwa sijui SAGCOT inafanyaje kazi, nimefahamu vizuri akina pasi, lakini kilichonifurahisha kabisa zaidi ni benki ya TADB ambayo ni kwa ajili ya wakulima. Kwa hiyo sasa hapa nimejipanga ni jinsi gani naweza kwenda kufikia wakulima wengi kwa kuwaelimisha kilimo hai, kwa sababu nimeshapata mlango wa kuingilia kupitia benki zetu hususani TADB.